Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona maana na matumizi ya maneno haya mawili. Neno la kwanza likiwa ni fortunately, fortunately, na neno lingine ni unfortunately. Fortunately na unfortunately. Hapa kila neno moja ni kinyume cha lile neno lingine. Kwa mfano utasema fortunately, kinyume chake ni unfortunately. Lakini pia ni sahihi kusema unfortunately, kinyume chake ni fortunately. Kwa hiyo hapo kila neno ni kinyume cha lile neno lingine, na tutaona haya maneno yana maana gani na unaweza ukatumia vipi kwenye sentensi kupitia mifano tuliyonayo hapa. Fuatilia kwa makini kuanzia mfano wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa sababu katika somo hili unaweza ukapata vitu vingine zaidi ya haya maneno mawili ambayo ni fortunately na unfortunately. Haya yanatumika tu kuliongoza somo letu hili, lakini unaweza ukapata kitu kingine zaidi ya hayo maneno mawili hapo. Mfano wetu wa kwanza, example 1. It was a very bad accident, but fortunately no one lost his life. It was a very bad accident, but fortunately no one lost his life. Twende hatua kwa hatua. It was a very bad accident. Ilikuwa ajali mbaya sana. Ilikuwa ajali mbaya sana, ambapo a bad accident itakuwa ajali mbaya, lakini tukisema a very bad accident itamaanisha ajali mbaya sana. It was a very bad accident, but inamaanisha lakini au ila. Fortunately, sasa tumefika kwenye neno husika ambalo linaongoza somo hili. Fortunately inamaanisha kwa bahati. Fortunately, kwa bahati. Na kwa sasa inapendekezwa kwamba kusiwe na bahati nzuri ama bahati mbaya, kwamba bahati ni bahati. Kwa hiyo fortunately tunasema kwa bahati. Lakini sasa ili iweze kueleweka kwa urahisi kwa baadhi ya wafuatiliaji wa somo hili, tutaenda na ile ile ambayo imezoeleka, bahati nzuri na bahati mbaya, lakini zingatia kwamba ni kwa bahati ama isivyo bahati. Kwa hiyo kwa bahati ama isivyo bahati, kwamba hakuna bahati nzuri, bahati ni bahati tu, na kinyume chake sio, na kinyume chake ni isivyo bahati. Baada ya kusema bahati nzuri, kinyume chake ikiwa bahati mbaya, ama bahati mbaya kinyume chake iwe bahati nzuri, tutasema kwa bahati ama isivyo bahati. Ila kwa ajili ya wale wengine ambao yumkini hiyo itakuwa ngumu kwao kuelewa, basi tutatumia pia hiyo kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya. Fortunately ndio hiyo kwa bahati ama kama ilivyozoeleka kwa bahati nzuri. It was a very bad accident but fortunately, ilikuwa ajali mbaya sana ila kwa bahati, au ilikuwa ajali mbaya sana ila kwa bahati nzuri. No one lost his life. No one inamaanisha hakuna hata mmoja. No one lost his life, hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha yake. Na hiyo his ni kwa ajili ya wanaume, wa kike ingekuwa her. Kwa hiyo hapa tunachukulia kama hiyo ajali ilikuwa na wanaume tupu, lakini kati ya hao wote hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha yake. No one lost his life. Kwa pamoja, it was a very bad accident but fortunately no one lost his life. It was a very bad accident but fortunately no one lost his life. Ilikuwa ajali mbaya sana ila kwa bahati nzuri hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha yake. Au ilikuwa ajali mbaya sana lakini kwa bahati hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha yake. Twende katika mfano wa pili tulionao hapa katika somo hili. Hapo tumeona fortunately ukiwa umeitumia katikati ya sentence, lakini pia unaweza ukaanza nayo kama ni katikati ya mazungumzo, au mazungumzo yameendelea na umefikia hatua ambayo unatakiwa wewe uzungumze, na ukaenda moja kwa moja kwenye fortunately kisha ukaendelea na maelezo mengine. Fortunately no one was hurt even though two bombs hit that building. Fortunately no one was hurt even though two bombs hit that building. Na hii hapa inaweza kutamkwa kama bombs au bombs. Kwa hiyo utasikia wengine wakisema bombs au bombs, na hiyo b haitamkwi, utasema tu hiyo B O M pamoja na S. Kwa hiyo ni bombs ama bombs. Fortunately no one was hurt even though two bombs hit that building. Fortunately no one was hurt even though two bombs au two bombs hit that building. Tukienda hatua kwa hatua, tayari unajua maana ya fortunately. Hii hapa fortunately, fortunately kwa bahati ama kwa bahati nzuri kama ilivyozoeleka. No one was hurt, hakuna hata mmoja aliyeumizwa.
No one was hurt. Hakuna hata mmoja aliyeumizwa. Au kwa namna nyingine, hakuna hata mmoja aliyeumia. No one was hurt. Even though, ingawa au japokuwa, two bombs hit that building. Mabomu mawili yalipiga lile jengo au mabomu mawili yalipiga jengo lile. Kwa pamoja, fortunately no one was hurt even though two bombs hit that building. Fortunately no one was hurt even though two bombs hit that building. Kwa bahati au kwa bahati nzuri hakuna hata mmoja aliyeumia au hakuna hata mmoja aliyeumizwa ingawa mabomu mawili yalipiga lile jengo au mabomu mawili yalipiga jengo lile. Kwa hiyo unaweza kuanza na hii kwa bahati ama kwa bahati nzuri katikati ya mazungumzo. Ikiwa imefika zamu yako kuongea, unaweza ukaanza moja kwa moja na fortunately kuunganishia kwenye yale mazungumzo ambayo yanaendelea. Sasa tuendelee na namba 3, na hapo tunaona unfortunately ikianza kwenye sentence. Unfortunately ni kinyume chake sasa, isivyo bahati au kwa maneno yaliyozoeleka kwa bahati mbaya. Unfortunately we are out of time, so come back tomorrow. Unfortunately we are out of time, so come back tomorrow. Tukienda hatua kwa hatua, tayari hilo neno tunajua maana yake, lakini yumkini unaweza ukapata kitu kingine kupitia sentensi hii. Unfortunately, isivyo bahati au kwa bahati mbaya, we are out of time. We are out of time inamaanisha tuko nje ya muda, au kimsingi ni kusema tumeishiwa muda au hatuna muda. We are out of time, tuko nje ya muda. Ila mtu akishakwambia yuko nje ya muda inamaanisha kwamba muda husika kufanya jambo fulani umekwisha. We are out of time, tuko nje ya muda. So come back tomorrow, hivyo njoo kesho au rudi kesho. Come back, come njoo, come back rudi, yani maanake uje tena, rudi. Come back tomorrow. Unfortunately we are out of time, so come back tomorrow. Isivyo bahati tuko nje ya muda, hivyo njoo tena kesho au rudi kesho. Isivyo bahati ama kwa bahati mbaya tuko nje ya muda, kwa hiyo au hivyo rudi kesho au njoo tena kesho. Come back tomorrow. Ila come back kimsingi utaishika kama rudi, come back, rudi. Ila mwingine anaweza sema rudi akasema njoo tena, ikiwa inamaanisha kwamba ni kurudi. Twende katika mfano wetu wa mwisho katika somo hili ambao ni mfano namba 4, mfano wa 4. Example 4. He unfortunately. Sasa hii hapa unfortunately unaweza ukaitumia katikati ya kama ilivyotumika hapa, unaweka kiwakilishi ama jina, unaweka unfortunately kisha kinafuata kitendo. He unfortunately lost almost everything when he failed to pay back a bank loan. Sasa hapa hili neno pia inaweza kutamkwa na wengine kama bank ama bank. Kwa ukisikia bank ama bank jua ni kitu kile kile. He unfortunately lost almost everything when he failed to pay back a bank loan. Sasa twende hatua kwa hatua. He unfortunately lost. Tukiishia hapo kwanza. He unfortunately lost. Isivyo bahati alipoteza, ama kwa bahati mbaya alipoteza. Almost everything inamaanisha karibu kila kitu. Mwingine pia anaweza kusema karibia kila kitu. He unfortunately lost almost everything. Kwa bahati mbaya ama isivyo bahati alipoteza karibu kila kitu au alipoteza karibia kila kitu. When he failed, aliposhindwa. When he failed, aliposhindwa. To pay back a bank loan. To pay back a bank loan ni kurejesha, yani kulipa lakini kwa kurejesha. To pay back a bank loan, kurejesha deni la benki au kulipa mkopo wa benki. Kurejesha mkopo wa benki kimsingi, sio deni, kurejesha mkopo wa benki. Loan inamaanisha mkopo. Kwa pamoja, he unfortunately lost almost everything when he failed to pay back a bank loan. He unfortunately lost almost everything when he failed to pay back a bank loan.
Isivyo bahati ama kwa bahati mbaya, alipoteza karibu kila kitu aliposhindwa kurejesha mkopo wa benki au aliposhindwa kulipa mkopo wa benki. Isivyo bahati ama kwa bahati mbaya, alipoteza karibu au karibia kila kitu aliposhindwa kurejesha mkopo wa benki au kulipa mkopo wa benki. Na hiyo to pay back ni kulipa, lakini ukiwa unarejesha kile ambacho ulipewa kabla. To pay peke yake ni kulipa, to pay kulipa, to pay back kulipa, ila kwa kurejesha kile ambacho tayari ulikuwa umekichukua kutoka kwa mtu ama kutoka kwa taasisi ama kutoka mahali fulani. Baada ya kuiona mifano hii yote, ninaamini sasa unaweza kutumia neno unfortunately katika sentensi au unaweza kutumia pia neno fortunately katika sentensi, na pia unaweza ukaelewa ni nini kimemaanishwa katika sentensi ambayo imetumia fortunately ama unfortunately. Naamini hata mtu akiyatamka ama yakiandikwa sehemu hutapata shida kuelewa ni nini kimemaanishwa. Na pia wewe mwenyewe unaweza ukayatumia kuunda sentensi katika mitindo tofauti tofauti kama tulivyoona katika mifano hii. Na pia unaweza kujaribu kuunda sentensi na kuziweka sehemu ya comments ili kupima ni kwa kiasi gani umeweza kuelewa vizuri ama kuna sehemu bado hujaelewa vizuri somo hili. Nirudi tena mwanzo nisome kwa Kiingereza tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Fortunately, unfortunately. Number 1. It was a very bad accident, but fortunately no one lost his life. It was a very bad accident, but fortunately no one lost his life. Number 2. Fortunately, no one was hurt even though two bombs hit that building. Fortunately, no one was hurt even though two bombs hit that building. Number 3. Unfortunately, we are out of time, so come back tomorrow. Unfortunately, we are out of time, so come back tomorrow. Number 4. He unfortunately lost almost everything when he failed to pay back a bank loan. He unfortunately lost almost everything when he failed to pay back a bank loan.